Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima yangu kuwa mbele yenu siku ya leo kwenye kilele cha siku ya vijana. Nilikuwa nafikiri kwenye maisha yangu siku ya vijana inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 31, lakini Gogo ameniambia kama haijaisha mpaka iishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, naomba nikushukuru sana. Tulikuwa nawe kwenye ibada iliyopita kama juma moja kabla ya hili, ulikuwa kwenye kanisa letu pale Anglican Buhongwa Rock Church, na tulishukuru sana kwa neno lako. Lakini pia asubuhi ya leo nimeambiwa na kiongozi wa kanisa, kiongozi mtendaji wa shughuli za kila siku za kanisa, katibu, ya kwamba jana ulithibitisha muamala wako kwenye changizo letu la ujenzi. Tunakushukuru sana baba mchungaji. Lakini jambo la pili niwashukuru sana vijana pia wa hapa. Nilipokuwa nimekaa hapo nafanya tathmini, nimeangalia karibia 75% ya kanisa hili ni vijana. Tena ni vijana waliozaliwa mwaka 1960 na 1996 mpaka mwaka 2012. Na hawa ni Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Ni Gen Z. Gen Z ni vijana ambao wamezaliwa mwaka 1996 mpaka mwaka 2012, lakini bado kuna watoto wengine pia wanaendelea na wao watapata jina lao. Lakini sisi tuliopo hapa wengi wenu ni Gen Z wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niyaseme haya kwa sababu nikipata fursa ya kuzungumza ama kuhutubia ama kuhubiri huwa na ugonjwa mmoja wa kusahau. Sasa nimeona niyaseme kabla. Baba mchungaji, nafikiri nimeyasema, usio kusema sikusema. Lakini la mwisho kwenye kusema shukrani, nishukuru sana kwaya ambayo pia ilihudumu kwenye harambee yetu. Mwinjilisti amenituma amesema mlifanya kazi nzuri sana na Mungu awabariki. La mwisho ni ushukuru sana uongozi wa vijana mahali hapa, kwa sababu inawezekana nikaanza kuzungumza na nisipate fursa ya kuambia. Kuona jina langu nafaa kuja kuzungumza na nyinyi kwenye kilele chenu, na najua inawezekana kuna mmoja tu alinitaja mle kwenye jopo la kikao kile, na namshukuru sana. Lakini nimeshangazwa pia nilipokuwa hapa, kumbe watu wa Igogo mna tatizo moja pia la kiroho ambalo linawatafuna linaitwa Zuchu. Sasa sikuwa najua kama hilo yenyewe ni tatizo la kiroho, lakini Mungu aliye mkuu awashindie na mshinde roho za kina Zuchu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wanasoma neno wamenitafakarisha sana wakati mimi nimekaa pale najiandaa kuja kuhubiri, kwa sababu wale wenzangu bwana walikuwa wafunui Biblia lakini wanasoma kutoka kwenye Biblia. Sasa nikawa najiuliza, mimi sasa nitakayeenda na haya makompyuta yangu pamoja na viraka viraka vyangu vya makaratasi nitafanya nini? Kwa kweli mmenitafakarisha sana na Mungu awabariki wasoma neno wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze mahubiri yangu ya leo ambao nataka kuzungumza na vijana. Kama tunavyofahamu, neno kuu la msingi la sherehe la vijana la mwaka huu tulianza nazo kwenye maadhimisho ya vijana mahali pale tulipokwenda Sengerema, na wengi wenu humu nimeona tulilala pamoja kwenye magodoro yaliyokuwa na chawa na nisingependa kuwakumbusha, lakini wote tuliumwa na chawa tulipokuwa Sengerema Sekondari. Nashukuru sana kuwaona mzee Amoni na mzee Kalebu. Tulilala chumba kimoja na mimi nilikuwa kiongozi wao. Kwa hivyo nilikuwa nawaambia asubuhi wafagie na wakati mwingine wafate maji kwa ajili ya room letu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana na nimefurahi kuwaona. Igogo ni nyumbani na nimehudumu hapa mara nyingi, lakini pia kwa namna ya kipekee leo nahudumu kwenye kuadhimisha sherehe za vijana. Kama tunavyofahamu, mstari wa kitabu chetu tunachozungumza ni kutoka Walawi, ambapo inazungumza juu ya habari ya moto utatunzwa wake na usifanye nini? Usizimike. Habari ya Agano la Kale ilikuwa na taratibu zake katika kuutunza uwepo wa Mungu. Na moja ya ishara zilizokuwa zinatumika kutunza uwepo wa Mungu zilikuwa ni ishara ya moto. Moto alikuwa unachukuliwa kama Mungu, na kulikuwepo na kundi la watu waliokuwa na kazi moja tu, kuhakikisha moto ulipokuwa umewekwa wake na usizime. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni Agano la Kale. Na kuna mchekeshaji mmoja amenichekesha, anasema Mungu pia wa Agano la Kale alikuwa na taratibu zake ambazo zilikuwa akiziishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnakumbuka juu ya habari ya Sodoma na Gomora, ulipokuwa kwenye kipindi cha Agano la Kale, ulipokuwa una mess up, Mungu alikuwa anashughulika na wewe moja kwa moja. Tofauti na kipindi cha sasa, kipindi cha neema ambapo Yesu Kristo amechukua dhambi zetu na kuzifanya kuwa sehemu ya chini ya miguu yake, ili mimi na wewe tuwe na nafasi ya kupata neema na usadikisho wa rehema za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa Agano la Kale, Mungu wa kina mchungaji Oboka, yeye ulikuwa ukimesa up tu, ulikuwa unakula fire. Kama hutakula fire, basi utakula maangamizi mengine. Mnakumbuka juu ya habari ya mke wa Lutu, aliambiwa mtatoka katika nchi hii yenye uovu na mtakwenda mahali ambapo nitawaelekeza, lakini kama mtu yeyote asigeuke nyuma. Alipogeuka nyuma kilifuatia nini? Aligeuka chumvi, si ndio? Unaona? Lakini sio hilo tu. Mungu yule, ukisoma kitabu cha Agano kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka unakwenda kwenye sura zote hizi, utakuta ni Mungu alikuwa hataki mchezo na wanadamu kwenye kumtenda dhambi. Ilikuwa ukienda tofauti, Mungu anakabiliana na wewe sahani moja. Lakini kwa sasa neema hiyo ilishakwisha kupatikana, ya kwamba moto wa Yesu Kristo, moto wa Mungu hautunzi kwenye mlima tena kama kipindi kile. Moto wa sasa wa Mungu unatunzwa mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunapozungumza kwenye sherehe ya vijana hapa Igogo, tunataka tukumbushane kwamba moto wa Mungu uko ndani yako, na moto huo unao wajibu wa kuufanya uwake na usizime. Wajibu huo ni wako wewe, lakini wakati huo pia unaweza ukaruhusu pia moto huo uzime. Bwana Yesu asifiwe, kama utapenda. Lakini moto ukizima, kitakachotokea kwenye maisha yako ni kwamba utakosa nuru, maisha yako yatakuwa sharabela, yatakwenda ndivyo sivyo, na mwisho wa siku ni kwamba hakuna lolote la maana utafanya na maisha. Natumai kila mmoja wetu aliyekuja kwenye ibada hii anataka leo kujifunza namna ya kudumisha moto wa Mungu kwenye maisha yake, namna ya kudumisha moto wa Mungu kwenye kila njia anayotaka kuipita. Na mimi leo kwa heshima nimepewa nafasi hii ya kuwasaidizeni ninyi na mimi kwenda kujifunza juu ya habari ya namna tunaweza kutunza moto wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa maisha ya vijana, na hapa kwa kiasi kikubwa nitakuwa nazungumza na vijana wakati huo pia natambua kanisani kuna watu wenye umri mkubwa, wazee, na nitashukuru sana kwa sababu pia hata ninyi nitazungumza ninyi kwa lugha yenu, kwa kiasi kwamba kila mmoja wetu atakapotoka hapa Mungu amhudumie sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Utafiti mmoja uliofanyika nchini Marekani na taasisi moja ya utafiti nchini Marekani inaitwa Gallup, ulikuwa unataka kuchunguza juu ya matatizo wanayokutana nao vijana kwa kiasi kikubwa. Kwenye utafiti ule yaligundulika mambo manne ambayo vijana wanawasumbua sana. Utafiti ule ulikuwa ni mwaka 2024 mpaka mwaka 2025, kwa maana ya mwaka huu. Matatizo yaliyogundulika yalikuwa matatizo manne. Jambo la kwanza ilikuwa vijana wa sasa wengi wao wanakabiliwa na tatizo la afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili ni moja ya matatizo yanayowakumba sana vijana wa sasa. Na tunaposema vijana wa sasa, si vijana walio nje tu ya kanisa, ni vijana hata waliomo ndani ya nini? Ya kanisa, wanakumbwa na tatizo la afya ya akili. Na unapozungumza tatizo la afya ya akili, maana yake ni ule uwezo wa mwanadamu kuweza kuwa na ustawi mzuri katika mambo matatu, hususani mwili, akili pamoja na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi vitatu vitakuwa na ustawi mzuri, basi mtu huyu tunamuita ana afya bora ya akili. Lakini kama mtu huyu vitu vitatu vitakuwa na utofauti, mtu huyu atakuwa na tatizo la afya ya akili. Vijana wengi wenye tatizo la afya ya akili wanakabiliwa na matatizo ya wasiwasi, sonona, huzuni na wakati mwingine tamaa na shauku ya kutaka kuyakatisha maisha walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili kwenye utafiti ule waligundua tatizo linalokumba vijana ni kupokea elimu isiyowaandaa sawasawa na vile Mungu alivyowapa vipawa na zawadi ya vipaji. Vijana wengi wanakwenda kusoma masomo ambayo yanataka kuanza kuwageuza kwa namna mpya, lakini hayaangalii ndani yao wana nini na kile walichonacho wanaweza kukitumia kwenye maisha yao. Ulimwengu wa mwaka 1950 ilikuwa ni rahisi kwenda na kitu chochote na maisha yako yakaendelea. Lakini ulimwengu wa sasa, kile kilichomo ndani yako kwa maana ya passion, kama huwezi kukijua na kuanza kukiishi, unaweza ukawa na ugumu sana wa kuishi. Sasa vijana wengi kwa sasa wanakabiliwa na matatizo ya kwenda shule, lakini shule haiwaambii cha kufanya kile ambacho kiko ndani ya mioyo yao na kuwasaidia kukijua. Na mwisho wa siku ni kwamba wanamaliza masomo, lakini mwisho wa siku hakuna chochote kinachoendelea na maisha yao. Lakini jambo la tatu ambalo vijana wengi wanakabiliwa nalo sana ni matatizo ya kufanya kazi. Matatizo ya kufanya kazi, na sio tu kufanya kazi, matatizo pia ya kujihusisha na kazi hizo zinazokuwepo. Vijana wengi wanapata shida za kupata kazi, lakini wakati huo pia wengi hata wakipata kazi hawapendi kufanya kazi. Tuna jamii ya vijana ambao wamelelewa wakikuzwa kwenye tamaduni ya kutokupenda kazi. Huwezi kuwa na maendeleo hapa Igogo kama vijana wako hawapendi kufanya kazi. You never. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Kwa hiyo kama kuna tatizo la kijana kutokupenda kazi, na wakati mwingine anaona kazi ni mzigo, ni tatizo ambalo linaendelea kuwakabili vijana. Lakini jambo la mwisho na la nne ni matatizo ya mawasiliano bora na wazazi wao ama watu waliowatangulia. Vijana wengi wa sasa wana matatizo ya kuwasiliana vizuri na wazazi wao, na kijana mmoja kati ya vijana watano wana matatizo hayo. Ana ugomvi na baba yake, ana ugomvi na mama yake, ana ugomvi na mjomba, na hamna chochote kinachoeleweka. Sasa kwenye yote ukiunganisha hayo manne, yanafanya vijana meli yao iwe baharini, lakini isiyokuwa na nahodha. Maana yake inakwenda tu na hakuna mahali popote itaweza kutua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kukabiliana na mambo haya, mzizi wa fitina umegundulika ya kwamba mambo mengi sana haya, kama kitabu cha Biblia kinaposema, ajionavyo mtu nafsini kwake ndivyo anavyofanyaje, ndivyo anavyo, ndivyo anavyokuwa. Sasa moja ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia kijana kuondokana na shida hizi na kadhia hizi ni somo la leo ambalo tutakwenda kujifunza. Tutajifunza juu ya habari ya mbinu 10 zitakazokusaidia kuondokana na uoga kwenye maisha yako ili uruhusu moto wa Mungu utunzwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusimulia hadithi moja. Ndugu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda kimoja. Kiwanda kile kilikuwa ni kiwanda cha kutengeneza misumari pamoja na matroli. Kwenye kile kiwanda, kila jioni mfanyakazi huyu alichokuwa amejiambia moyoni kwake ataondoka na kitu. Na kila siku wakati wa jioni baada ya kazi kuisha, mfanyakazi huyu alikuwa anasukuma troli pamoja na kiboksi katikati ya lile troli kikiwa kimejazwa vumbi na mchanga na takataka zilizokuwa zinatumika wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo alipopita kwa mlinzi, mlinzi alimuuliza, na humo umebeba nini? Mfanyakazi huyu alimwambia mlinzi, nimebeba uchafu ambao tulikuwa tunafanya kazi ofisini, kwa hivyo nataka kuuondosha kwenda kuutupa. Kwa hivyo mlinzi aliangalia ndani ya kiboksi, na alipoangalia ndani ya kiboksi alimruhusu kuondoka. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, mlinzi pia alimwambia, na leo tena umekuja, ni wewe yule yule. Akaangalia akagundua ni kile kile, akaondoka. Siku ya nne hivyo hivyo, siku ya tano hivyo hivyo, siku ya sita mlinzi huyo akamwambia, lakini machale yangu yananionyesha kama kuna kitu naiba. Akamwambia, naiba nini? Mimi siibi chochote, nimebeba tu uchafu kwenye kiboksi hiki napeleka nje. Kwa hivyo naenda kutupa alafu niende zangu nyumbani. Akamwambia, hapana, nimegundua kwa kipindi kirefu hiki huenda kuna kitu unakiiba na mimi sijajua unachokiiba. Naomba unisaidie kuniambia ni kitu gani unaiba na mimi sitakusema kwa mabosi wangu. Nisaidie, kwa sababu kwa kipindi kirefu machale yangu yananiambia, my intuition inaniambia kuna kitu unaiba. Yule mfanyakazi akawa mwaminifu, akamwambia ni kweli kuna kitu huwa naiba. Akamuuliza ni kitu gani hicho? Huwa naiba troli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlinzi aliposikia habari ile akaangalia ni kweli hili troli ni jingine kuliko yale aliyowahi kupita nayo. Kumbe siku zote anapitaga na troli. Nini maana yake simulizi hili? Simulizi hili lina maana moja tu ya kwamba kwenye maisha yetu kuna vitu vidogo vidogo tunaviwekea umakini sana mpaka vinapoteza kuona mambo makubwa ambayo Mungu anatutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya jambo ambalo tunalikazia sana kwenye maisha yetu ya kila siku ambalo limeharibu sana maisha yetu ni woga, tabia ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu, kitabu cha Biblia hiki na ukubwa wake huu, ukifanya uchunguzi, tafiti zimeonyesha Kimeandika neno usiogope zaidi ya 500. Imeandika neno usiogope zaidi ya mangapi? 500. Maana yake ni kwamba ukiamua kila siku ya siku huo unajisomea mstari wa usiogope, utasoma mpaka mara 500, mwaka utaisha na utakuja mwaka mwingine unaendelea kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yetu tumemkaribisha uoga kama amekuwa sehemu ya maisha yetu, na huyu ameharibu kabisa maisha yetu. Watu wengi wanaishi na uoga na kiasi kwamba uoga ameiba maisha yao. Watu wengi wana miaka 80 hapa, lakini kwa kipindi cha maisha yao hapa duniani wameishi miaka 25 tu, na miaka yote mingine imekufa kwa sababu ya kuishi kwa uoga. Utafiti mmoja uliofanyika na mtaalamu mmoja wa masuala ya afya pamoja na utabibu. Huyu ni daktari ambaye alikuwa anahudumia wagonjwa mahututi hospitalini waliokuwa wanakaribia kufa. Kwenye utafiti wake aligundua tatizo moja, na sio tatizo moja, aligundua mambo matano ambayo yanawasumbua watu wanaokaribia kufa. Alipohojiwa alisema, nilifanya utafiti huu kwa wagonjwa waliokuwa wanakaribia kufa, karibia wengi wao walikuwa wanasema mambo haya matano. Kabla ya kufa walikuwa wanataka kuyajaribu kuyasema mambo kama kuwakumbushia watu wa karibu yao kwamba mambo haya matano najuta sana kwenye maisha yangu sikuyaishi vyema. Walipoulizwa ni mambo gani hao, jambo la kwanza walisema, kwenye maisha yangu najuta sana sikuweza kuyaishi maisha yangu, niliishi maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sikuweza kuishi maisha yangu, niliishi maisha ya watu wengine. Na tunaposema kuishi maisha ya watu wengine, unaishi maisha ya baba mchungaji, unaishi maisha ya mwinjilisti, unaishi maisha ya wanakwaya, unaishi maisha ya jirani yako, umeacha kuishi maisha yako, unaishi maisha ya wazazi. Wazazi wanakuambia si ukasomee hiki, unaenda kusomea hicho. Mwisho wa siku ukimaliza, hakuna wito ndani yako unaokusukuma. Unataka tu ile privilege, ile heshima ya kutaka kuonekana na wewe una kitu fulani. Lakini hiyo kwenye kitanda cha mauti itakupa kujuta kwamba kwa nini sikuishi maisha yangu, naliamua kuishi maisha ya watu wengine. Lakini jambo la pili waliokuwa wanajuta wakiwa kwenye kitanda cha mauti lilikuwa ni kusema, najuta sana kwa maisha yangu sikuishi kwa ukaribu sana na familia yangu, kwa sababu wakati wa ugonjwa watu waliokuwa wanakuja kuniuguza ni wale watu wa karibu na familia yangu, lakini sio watu wengine ambao nilikuwa napoteza nao muda mwingi nikiishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ambalo lilikuwa linawasikitisha sana, na nitakomea matatu badala ya matano yote, ilikuwa ni kutokuwa, anasema najuta kwenye maisha yangu kutokuwa na uwezo wa kueleza hisia zangu. Ushawahi kumuona mtu mpo kwenye kikao alafu anataka kunyosha anashusha, anataka kunyosha anashusha, alafu akishusha anashusha jumla. Si useme niache, niache. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wanaoishi kutokuwa na uwezo wa kueleza hisia zao. Wanakuwa wanafikiri watu wengine wanawafikiri nini kabla ya wao kusema. Watanionaje nikisema hilo wazo, watalishije? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kukabiliana na tatizo hili la uoga kwenye maisha yako, unaweza kuliondosha. Na uoga tunaozungumza huu sio uoga ambao nataka kuondolea uoga wote, hapana. Nataka mbaki na uoga wa kuona nyoka ukaogopa, baki nao. Bwana Yesu asifiwe. Uoga naozungumza ni huu, unakuwa na hali ya wasiwasi kwenye maisha yako endelevu isiyokuwa na koma. Mwaka wa kwanza unayo, mwaka wa pili unayo, mwaka wa tatu mpaka mwaka wa sita, mwaka wa 10 na mpaka leo uko nayo. Na hii hali ukiendeleza kwenye maisha yako itakupa madhara yafuatayo. Watu wanaoishi na uoga wanapatwa na hasara zipatazo kama 10. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe zitakupata kwa sababu unaanza kuendekeza roho ya uoga. Kushinda uoga kwa vijana inatutaka sana kuwa na uelewa mpana. Binadamu alipozaliwa alikuwa na aina mbili tu za uoga. Yaani kila mtoto anapozaliwa uoga ana aina mbili tu za uoga, lakini uoga mwingine wote anajifunza baada ya kuanza kuishi. Mtoto anapozaliwa anaogopa masauti makubwa, kelele. Ukifanya hivyo mtoto anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, mtoto anaogopa kudondoka. Mtoto akitaka kuanguka anaogopa. Ni viwili tu. Lakini baada ya kuishi kwenye kipindi cha miaka 5 mpaka miaka 15, mtu anajifunza aina zaidi ya 10 za uoga. Uoga wa umaskini, uoga wa kuishi. Na nimesikia habari nyingine mbaya, kuna watu hapa pia Igogo wanaogopa pia kuwa matajiri. Kwa hiyo kila mchungaji akisema naachilia roho ya utajiri, sasa sio mimi, inikwepe. Na ukimuuliza sababu, anasema sababu za kijinga kabisa.
Sababu ya kwanza nakwambia waniteke. Sababu ya pili nakwambia waniroge. Hapa Igogo analoga mno matajiri. Umaskini huo unaoishi nao si ndio umekuroga kabisa wenyewe? Uoga wa kukosolewa, uoga huu tunajifunza. Uoga wa kushindwa. Kuna watu wapendi kushindwa kwa maisha yao, lakini daraja la maisha limetengenezwa, jaribu shindwa, jaribu shinda, jaribu shindwa, mwisho wa siku unapata. Bwana Yesu asifiwe. Uoga wa kutokupendwa. Kuna watu wanawaza kupendwa. Hela yenyewe ilivyo na uzuri wake haipendwi na kila mtu. Mtu akipata shilingi 100 mwenzake akawa na 1000 hapendi. Kwa nini na shilingi 100? Wewe ni nani upendwe na kila mtu? Bwana Yesu asifiwe. Usitafute kupendwa na kila mtu kwa sababu hakuna mtu atakaye kupenda. Hata wewe mwenyewe hujipendi kwa kila wakati. Sasa wewe mwenyewe hujipendi kwa kila wakati, unataka sisi tukupende kila wakati. Uone kama unatupa mtihani. Yaani tutafika mbinguni tumechoka kwa sababu ya shida zako. Tukupende wewe wakati wewe pia hujipendi. Na watu wengi wasiojipenda kwenye maisha yao huwa wanalazimishwa kupendwa na watu wengine, kwa sababu anakosa kitu cha kujipa yeye mwenyewe, anasubiri watu wengine wampe. Wasipompa anaona kama wamemtenda dhambi. Hatujakutenda dhambi, ni wewe hujajipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unichukie, unipende, hewala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi mwenyewe pia sina mpango wa kupendwa na nyinyi wote. Nitawapeleka wapi? Na kuna wengine wanauoga wa kufiwa. Kifo ni constant. Tunaishi binadamu, baada ya muda tutakufa. Na ole wako unayekuja kanisani kwa ajili ya kukiepusha kifo. Hakitaepukika. Yesu Kristo alitaka kufanya jaribio hilo, alishindwa. Kama Masihi mwenyewe Yesu Kristo alitaka kufanya jaribio la asife, lakini akashindwa. Wewe mwana Igogo hapa waweza mwambia nini Mungu ili usife? Tunakufa na tutakufa. Tunachotakiwa kufanya ni kuishi maisha yetu haya tuliopewa wakati tunaishi, na sio tuwaze kuhusiana na habari ya kufa wakati tutakufa. Tunazaliwa mara moja, tunakufa. Sasa kwa nini unaogopa kuhusu kufa? Bora ungeniambia unaogopa maumivu ya kuelekea kufa, lakini sio kufa. Na kama unaelekea maumivu ya kwenda kufa, basi jilinde, lakini nikwambie utakufa tu. Sina habari yoyote nzuri kuhusiana na habari ya kifo, ni kwamba utakufa na mimi nitakufa. Sasa kuna watu wengine wameanza kusema ametuletea mhubiri gani huyu? Ni huyu huyu, utafanya nini? Wengine wana uoga wa kuongea mbele za watu, na wengine wana uoga wa kuwa wazee. Weka bridge, kila mtu zikitaka kuchomoka unazikabili. Mzee Amoni, kila zikija unazinyoa, ziache. Uoga wa kuzeeka. Mnamsalimia mzee kabisa, unajua ni mzee, anakwambia ni aje, mambo vipi mzee, sema marhaba, sema marhaba mzee, utatusumbua. Kama wewe ulichelewa kuishi maisha yako kipindi ulipokuwa kijana, sasa hivi sema marhaba, mambo mengine yaendelee. Maana utatupeleka Misri baada ya kuturudisha Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo woga ni nini? Woga ni hali ya kuwa na wasiwasi, kuchelewa, kutokustahimilia vitisho, na wakati mwingine hali hii huwaga inawachukua watu kwa muda wa kipindi kirefu sana. Ndio ninachotaka kuzungumza mimi. Lakini kama mnakumbuka kwenye maisha ya Biblia, kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikwenda kwenye kambi ya Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli kipindi hicho. Na Sauli alichaguliwa kwa kuwa mfalme kwa sababu ya sifa mbili tu. Moja, alikuwa ni mzuri wa sura, lakini wakati huo pia Israeli alikuwa na mtu wa kuwaongoza. Baada ya Sauli kuwa mfalme, alikuwa anakabiliwa pia na hatari moja ya Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kirefu waga najiuliza Wayebusi na Wafilisti walikuwa na Mungu gani? Kwa sababu wao kila muda walikuwa wanataka kuwapiga Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Goliati akawa ametamba sana kwenye maisha, akawa anapiga, na alipokuwa anashika kombeo lake alikuwa anashika fimbo moja, akifanya hivi watu 10 wanakufa, 20, 30. Kwa kama mko 50 unakuwa unakumbuka tu zamu yetu. Lakini siku moja Daudi akaenda akawauliza, mbona mnaogopa kupigana na Goliati?
Wakamwambia, wewe umuone alivyo mkubwa. Daudi akamwambia, namuona alivyo mkubwa, lakini kwa ukubwa huu mimi inanipa tafakari kwamba ukiponda hata kitu chochote huwezi kumkosa. Ni mkubwa, kwa hivyo ukipiga chochote huwezi kumkosa. Huwezi kumkosa. Jaribu. Daudi hakusubiri kupewa ruhusa ya kwenda kupambana na Goliati. Alienda mwenyewe. Wakashangaa wakamwona yuko nyikani huko. Na huyu dogo anafanya fanya maana nini na nini na nini na nini. Mwisho wa siku alimpiga Goliati na Goliati alianguka chini. Kifo cha Goliati, wataalamu wa morfolojia, kwa maana utafiti kuhusiana na masuala ya historia ya Biblia, wanasema kifo cha Goliati sio kifo ambacho kilitokana na Daudi mwenyewe. Ni kama ajali ilimkuta Goliati. Kwa sababu ingetokea kwamba Daudi amemkosa Goliati, ambacho kingetokea kila mtu anajua humu. Kila mtu anajua humu kwamba angejiletea matatizo makubwa, na kama angekufa Daudi kwenye ile vita, watu wangesema ni mjinga yule. Wewe ni mtu kama hilo unaenda wewe kadogo. Sasa kwenye maisha yetu pia zipo aina ya uoga ambazo kama tunaziogopa kuzikabili, lakini wakati huo pia zinaendelea kukua na kukua na kukua, na mwisho wa siku zinakuwa kubwa kiasi kwamba tunaziogopa kuzikabili. Sasa kwenye maisha ni muhimu tujifunze kukabiliana na uoga, na hususan vijana. Nataka niongee na vijana. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Huendi mbali kwenye maisha yako kama kijana kama utafuga roho ya uoga, hutaenda mbali. Na baba mchungaji, sasa hivi tumekuwa na kasumba mbaya. Kuna vijana ni watu wazima kabisa sasa hivi hawataki kuoa. Mabinti wanapita kila muda, anakuja kutoa sadaka, kijana yuko tu haoni. Amina. Wasiooa, unaona nimepata na hela kwa sababu yenu. Muoe. Na baba mchungaji, ukifuatilia vijana hawa hawaoi sio kwa sababu hawana uwezo wa kuoa. Shida ni kutokujua kutongoza. Umo kanisani humu, sio kwamba Mungu atakuletea huyo mwanamke ukiwa umekaa hapo kwenye benchi. Kuna kazi unapaswa uifanye, na kazi yenyewe utengeneze maneno. Mimi ni mtoto wa Yese, nimetokea kukupenda mtoto wa dunia, na maisha yangu nayaona kwenye maisha yako, na mimi sina uwezo wa kuishi bila wewe. Mwambie. Kama hamtafanya hivi, tunaona kanisa la Mungu linakwenda kuisha. Kwa sababu urithi wa kanisa ni wazee wakizeeka wawepo watu nyuma wanaofuata. Na watu nyuma wanaofuata ni vijana wanaopenda kuwa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama vijana hampendi kuwa na familia, mnazurura tu miaka 20, 30 humo tu. Na kila wakiitwa kuombea kwenye madhabahu unakuja na wewe unaombea watu wanaotaka kuoa. Lakini tukimaliza kuombea huoi. Wewe unapotupa kazi huku. Tunapaswa tupeleke maombi kwenye maeneo mengine, tunaamua kuyawekeza kwako. Kwa hiyo ukiishi na roho ya uoga utaogopa kumkabili yule binti Sayuni. Lakini binti Sayuni anakusubiri wewe. Na kwa sababu ya asili binti Sayuni haruhusiwi kukuanza wewe. Akikuanza wewe utaona kama huyu sio binti Sayuni, huyu ni binti wa Wafilisti. Lakini yeye ni binti Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Mama mtu mzima anasema message send, niwaachie hapo. Sasa ukijizoesha kuishi na uoga utapata matatizo yafuatayo. Tatizo la kwanza, utakuwa na matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo. Moyo wako utapanuka. Na moyo wako ukipanuka, sio kwamba ndio unaanza kufanya kazi vizuri ya kusukuma damu. Moyo ukipanuka unaleta hatari ya kupoteza maisha. Kwa sababu moyo hukuumbwa utanuke. Na kuna watu hapo wana mioyo mikubwa. Ukimgusa tu amewaka. Moyo ni mkubwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye nafasi yake umemgusa, moyo wake ni mpana. Lakini tatizo lingine la kuishi na uoga, utakuwa unaishi na hali ya ubaridi kila wakati. Baridi, homa zisizokuwa na msimu.
zinakukabili wewe kwa sababu ni mwoga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, utakabiliwa na tatizo moja baya kabisa ambalo wanaume wengi wanaliomba liepukie mbali, kisukari. Watu wanaofuga uoga watatengeneza pia kuwa na kisukari, na nitakwambia inatengenezwaje hiyo kisukari. Lakini jambo lingine ni kwamba utakuwa na upweke, hali ya isolation, hali ya upweke. Watu waoga ni watu wapweke, kila muda wanaenda Getsemani, kila muda wanakwenda kwenye mlima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo lingine utakalolipata, utakuwa na hasira za karibu, wivu na chuki. Watu wenye wivu na chuki ni watu waliokuwa na asili ya uoga. Mwenzako tu amevaa gauni, badala ya kusifia na kupongeza gauni zuri limemtokezea vizuri, unaanza kukosoa, ona alipopinda. Wakati ule mpindo yeye mwenyewe aliwaambia pindeni hivi gauni langu. Chuki na wivu, kupendi maendeleo ya watu. Nimeona Yoboka anakuja hapa na nani na makanzu yake, unasema huyu naye na makanzu yake, huyu utafikiri anaenda mbinguni. Anaenda mbinguni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, kuoza meno. Utakataa kwa sababu hata ni mbishi. Na kuna watu mnahubiri ni wabishi kweli. Kuoza meno imekujaje na uoga? Iko hivi. Ukishakuwa na uoga, mwili wako unazalisha calcium nyingi. Zile calcium zinaenda kuunguza meno. Wewe ishi tu na uoga kwa siku 35 uone kitakacho kutokea. Piga mswaki meno mekundu, kwa sababu unaishi na uoga. Jambo lingine, utapata kitu kimoja kinaitwa asazi, vidonda vya tumbo. Wewe vidonda vya tumbo wengi wao ni watu wanaoishi na uoga, msongo wa mawazo, na hapa tumewagusa wengi, wamo humu. Kitu kingine utapata uchizi. Kwa unatembea unafanya mahesabu, unaona Wagalatia kama wametoka kwenye kitabu cha Biblia unawarudisha Wagalatia 3, bakini hapo hapo Wagalatia 3. Chizi huo. Jambo lingine la mwisho, kujiua. Watu wengi wanaofikia hatima ya kujiua ni watu walioishi na uoga kwa kipindi kirefu. Ukapitiliza, ukatoka kwenye uoga ukawa wasiwasi, ukatoka kwenye wasiwasi ukawa hofu, na ikishakuwa hofu unakuwa unajiuliza tu maswali mawili: nijimalize au nijipoteze? Na haya maswali mawili yote ni magumu kuyajibu. Wewe ujimalize au ujipoteze, kwa sababu ni vile vile vyote. Kwa hiyo ukishindwa kujimaliza unajipoteza, na pengine umeshajimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kitabu cha Biblia Timotheo 2, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7 mpaka wa 9 inasema maana Mungu hakutupa nini? Roho ya uoga, bali ya nguvu, kiasi na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutupa roho ya nini? Ya uoga, bali Mungu alitupa nguvu, roho ya kiasi na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri Biblia inaposema hivyo inajua kwamba mwanadamu akiishi na uoga, kwanza anakaribisha matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Kwa hivyo upendo ni kumpenda Mungu, lakini kama inavyosema Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, utaandika ili tuende haraka haraka kwa sababu muda wetu pia unatukimbiza. Si mna ibada ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari wa 14. Tusibishane kwamba ipo au haipo, ipo au haipo, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtaka kuturudisha nyuma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambia hawa watafute amani kuwa na watu wote wa huku, maana huo utakatifu hawawezi kuupata kama hawawezi kutaka kupanga kwenda mbinguni. Kwa hiyo Biblia inatusisitiza lazima tutafute kuwa na amani na watu wote, na kama tutatafuta kuwa na amani na watu wote, Kwa kiasi kikubwa sana tunapunguza tabia za kuwa na uoga. Sasa twende kwa haraka nikuonyeshe njia 10 zitakazokusaidia kuondokana na uoga kwenye maisha yako. Kwa sababu nimekuonyesha athari za uoga, na mwisho wa siku ni kwamba wewe mwenyewe pia unatamani, nafanyaje kwenye maisha yangu kuondokana na uoga? Nina uoga wa kutaka kutafuta kazi, na uoga wa kuishi bila kipato. Sasa nafanyaje? Tutakuonyesha njia 10 zitakazokusaidia, na kupitia hizi njia 10 Mungu atakwenda kufanya makubwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, ukitaka kuishi maisha yasiyokuwa na woga, jifunze kuishi sala ya Bwana inayosema, Baba yetu uliye mbinguni, tuseme wote, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapo hapo, utupe leo riziki yetu. Mstari huu unaupenda sana. Maana yake ni kwamba tunamwambia Mungu atupe leo riziki yetu. Na kanuni ya kwanza kukusaidia kuondokana na woga kwenye maisha yako, jifunze kuishi katika wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepoteza furaha za maisha yao kwa sababu wanataka kuishi kesho na wakati huo wanataka kuishi siku iliyopita. Ukiishi kwenye siku hizi mbili, wewe maisha yako hayatakuwa na furaha. Unaishi siku iliyopita kwa kuangalia mambo ambayo yalikwenda vibaya. Unaishi kesho kwa kutumainia mambo yatakayokwenda vizuri kwenye siku ya kesho. Haikusaidii. Siku pekee ulio nayo nguvu ni siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, sala ya Bwana inasema utupe leo riziki yetu. Maana yake inatuhimiza na kutukumbusha kuweka umuhimu wa kuishi katika sasa badala ya kuishi katika wakati uliopita na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kufanya mambo mengi ya kukusaidia wewe, lakini sina uwezo wa kukusaidia wewe namna ya kuiona kesho, lakini naweza kukusaidia namna ya kuifikia leo. Na leo inasema nitayaishi maisha yangu leo, kwa sababu ukitaka kujenga kesho iliyo bora, unajenga ukiwa katika wakati gani? Si wakati wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Usiyakusanye maisha yako. Kwa mfano, kuna watu wengine vijana, mnapoanza kuchipukia na kukua, unayaangalia maisha yako ya miaka 30 ijayo, joto unakusanya, unayaangalia kwa siku moja. Kitakachotokea, kichwa chako kinataka kulipuka, kwa sababu umekusanya maisha mengi, unataka kuyaweka kwa siku moja na ujue utofauti wake kwenye siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Itakuumiza. Achana na mpango wa kwenda kesho, ishi leo. Na Bwana anatukumbusha utupe leo mkate wetu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mkate wa leo, maisha yako yanaanza kuwa na ustawi mzuri, kwa sababu mkate wa leo ndio utaamua mkate wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Leo hali ni ngumu, lakini hadi unapopigana kwenye leo, maisha yako yatakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kung'ang'ana na kuishi hizi siku. Na kuna watu wengine hapa nizungumze nao. Kuna mtu umefiwa na baba yako, kuna mtu umefiwa na mama yako miaka 10 iliyopita nyuma, lakini bado umekazania kusimamia hiyo msimamo na kusema nilifiwa. Hey, ulifiwa? Unataka nani afiwe? Ulitaka nani afiwe? Ulifiwa wewe na kubali ulifiwa, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kuwa tunakuhurumia sana, kwa sababu kadri tunapokuhurumia tunakufanya uwe dhaifu. Watu wengi tumewahurumia, tumewafanya wawe dhaifu. Pole pole pole. Mwaka wa kwanza tumekupa pole, mwaka wa pili unataka tena tukupe pole. Bana, kubali baba alitangulia mbele za haki na yuko mbinguni anafurahia na Bwana Yesu. Wewe endelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mliachika mwaka jana, bado unawaza tu kule kuachika. Sasa ameshaenda. Sasa ameshaenda. Alikuwa akupenda. Sasa ungefanya nini ili akupende na hajakupenda na ameshakuja kuondoka? Acha aende. Unajua aliniumiza mno moyo. Wewe unafikiri hujamuumiza? Wewe ni wa kuumiza tu. Ameshakwisha kwenda, mwacha aende. Ishi leo. Tafiti zinaonesha ukikataliwa na mtu mmoja, kuna watu 10,000 wanakusubiri. Wanakuuliza turuhusu, turuhusu. Wewe ushang'ang'ania kamoja tu. Yaani pendo, moyo wangu alipovunja vunja, jiue uje uone. Ilishapita, imepita. Ilishapita, imepita. Umepoteza mtoto, ameshakwisha kufa, sahau. Mwambie matendo ya Mungu yabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha baada ya kupoteza, lakini kikubwa tuishi katika leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujihurumia, kwa sababu kadri unavyoendelea kutengeneza mazingira ya kujihurumia ndipo unapojimaliza wewe mwenyewe. Kuna watu mmepoteza kazi, kuna watu mmepoteza biashara, lakini ilishakwisha kupotea.
Ganga yajayo, lakini ganga ukiwa katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu unaniambia naongea na watu wakuu, lakini napaswa niwaambie mambo ya kikuu. Na mambo ya kikuu sio mara zote unapaswa kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, fahamu kile kinachokufanya uwe na uoga. Mchakato wa pili wa kutaka kuondokana na uoga, hakikisha unafahamu nini kinakupa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa naongea na vijana. Umemtongoza binti leo, amekubali leo, umeenda naye leo bila kuwa na matahadhari yote, na sasa hivi unawashwa. Jiulize kinachokupa uoga ni nini? Sifanye tu calculation vizuri. Niliendaje hapa na nikarudije hapa? Sasa unataka kutupa mtihani wa kukuombea, eti najisikia moyo unashuka. Wewe una UTI. Tatua tatizo la UTI. Sasa kutusumbua. Haraka zako zimekupa UTI. Tatua tatizo la UTI. Nakwambia subiri subiri, utaki. Tatua tatizo la UTI. Kwa hiyo ukishajua nini kinachokusababisha uoga, ni rahisi. Ni rahisi kuondokana na nini? Na uoga. Na hapa ni muhimu ujiulize maswali. Nini kinasababisha niwe na uoga huu? Naweza kufanya nini ili kuondokana na uoga huu? Lakini kingine, ni lipi suluhisho sahihi ninaloweza kufanya ili kuondokana na tatizo linalonikabili? Watu wengi walio na uoga huwa hawataki kujua sababu, kwa sababu zile sababu wamezisababisha wao wenyewe. Hujaweka akiba, halafu siku umekanyaga nyanya za watu, unataka uhurumiwe na mwenye nyanya. Tulia hapo hapo, usulubiwe kidogo kama Yesu Kristo, ili akili ikae kichwani. Siku zingine wewe unatembea unaangalia miguu yako, maana miguu yako kwanza haina ushirikiano. Usikanyage nyanya za watu, maana huna hela. Bwana Yesu asifiwe. Acha kabisa kusema mimi natoka kwa mchungaji Okoka. Malizana na kesi yako. Umekanyaga nyanya za watu na huna hela mfukoni, tulia. Wakikwambia beba hizi nyanya peleka huko, beba. Umeyataka mwenyewe. Watu wakwambia tembea na akiba. Mambo yanabadilikaga huko. Ukakutana watu wabaya wa shetani wako kazini na wenyewe wanakukwiga, tupe 1000. Wewe pia kujisatu unaangalia uko na mwili tu. Wakufanye nini? Wakukame kidogo. Na hapo ndipo watumishi wengi wa Mungu wako wanaingiza maombi kwenye mahali yasipotakiwa. Unaanza kukemea, umekaba roba. Katika jina Allah. Lipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipobebeshwa msalaba hakumwambia katika jina la Mungu naomba uondoke msalaba. Alimtafuta Simoni Mkirene abebe ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo yanaondoka na principle, usiyachanganye na mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu nini kinachokusababisha uwe na uoga, ni muhimu sana. Jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kubali lililokwisha kutokea. Kuna mambo kwenye maisha yako yameshakwisha kutokea, kubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wabishi sana na mambo yanayotokea kwenye maisha yao. Unakuwa unabisha kama halijatokea, lakini lishakwisha kutokea. Mhubiri wa leo ni mimi, unabisha kama sio mimi. Unataka nini sasa? Ni mimi. Kubali lililokwisha kutokea, kwamba uongozi wa vijana umeamua kumleta huyu jamaa. Kubali. Amani ya kweli huanza kutokea pale ambapo mtu anapokubali jambo liwe baya lililokwisha kutokea, na kukubali jambo inakupatia nguvu za hatua za kuchukua kuelekea mwelekeo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kubali. Ni kweli nafahamu kuna mambo magumu sana, kwa wakati mwingine ni ngumu kuyakubali, lakini kubali. Kubali umemkuta mke wako umemfumania, kubali tukio. Shika moyo, kubali. Kuna mtu hapa anasema, oh, unasema tu haijawahi kutokea. Ndio, kubali. Nifanyeje sasa? Imetokea eh. Nifanyeje? Kubali. Yako mambo yanaendelea kwenye maisha, wewe mwenyewe kuyasababisha yatokee. Yametokea, kubali. Bwana Yesu asifiwe. Kubali. Kubali umezaliwa wewe ukiwa muha.
Amina kubwa. Usibadilishe, ubadilishi hiyo, uichomoe hiyo. Wewe ni Muha na utaendelea kuwa Muha, na Mungu anaanzia hapo hapo ukiwa Muha. Kuna watu wanakuwa wanaongea slang unafikiri hapana, niko vizuri. Wewe ni Muha. Haya, umezaliwa ukiwa mfupi, ubishi wa nini? Wewe ni mfupi. Mungu anakuruhusu uwe mfupi ili Mungu ajipe utukufu kwa watu warefu. Wabishe nini? Refuka sasa. Kama unaweza refuka. Lakini ndugu yangu nakwambia wewe ni mfupi na utaendelea kuwa mfupi. Na kuna watu hapa warefu mpaka anakuwa anapinda hivi. Wewe ni mrefu. Shukuru Mungu kwa urefu huo. Maana kuna wakati kama mbingu itashuka, mtu wa kwanza atakaye kusaidia kuishika mbingu ni wewe mrefu. Wafupi watakuwa wanazunguruka tu huko. Wasikia anasema hali ni ngumu sana, lakini wenyewe wanapita tu wanazunguruka. Mara yuko Igogo, mara amefika Buhongwa. Lakini warefu wameshikilia. Kwa sababu usiposhikilia mbingu itatua kichwani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kubali. Kubali. Yesu Kristo alipopewa mtihani wa kufia dhambi za wanadamu ikiwemo mimi na wewe, Yesu Kristo alianza utata wa kutaka kukataa, lakini ilimbidi aende kwenye mlima wa Getsemani kuomba, na mchakato ulikuwa tu ni kwamba Yesu kubali. Yesu alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe unakataa? Ni kweli imekuja kwa namna mbaya, lakini ilikubali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne. Jambo la nne itakalo kusaidia kuondokana na woga kwenye maisha yako, jiweke busy. Nilikuwa nasoma utafiti huu wa Gallup, nikagundua vijana wengi wanapopitia hali za msongo wa mawazo na hali ya wasiwasi na sonona, wanafanya nini? Huwa wanafanya vitu viwili tu ambavyo wakati mwingine ni vya kijinga sana. Kitu cha kwanza, huwa wanasikiliza muziki. 45% ya watu wanaopitia mambo ya msongo na nini na nini wanasikiliza muziki. Ni vizuri kusikiliza muziki, lakini muziki unaosikiliza ni muziki gani? Unakuta mtu mwingine anasikiliza mwimbo unaitwa Kamanda. Kamanda, heyo. Takapofika siku nataka kujitoa roho. Kamanda. Utajitoa roho. Ni sawa kusikiliza muziki ili uondoke na mawazo. Muziki unaosikiliza ni muziki gani? Unaanza kuona kaburi lako linashushwa, wamechimba, unaona watu waliposimama wanasikitika, unajiona mwamba huko kwenye jeneza. Una mwamba, umekufa. Umekufa. Mtu aliyekufa utatuambia nini? Umekufa. Na siku ya msiba watu wengine huko tunasahau mpaka historia yako. Tunaanza kubambia bambia maneno mle. Alizaliwa Igogo katika hospitali ya Mtakatifu Mteule Kibugando. Njia rahisi ya kukabiliana na uoga kwenye maisha yako, jifunze kujiweka busy. Jiweke busy. Na hapa naomba niongee sana na wanawake. Wanawake ni nyinyi ni viumbe wa kihisia. Matatizo yakitokea kwenye maisha yenu, mnaanza kuyafanyia calculation mkitumia hisia zenu. Na hizo hisia wakati mwingine zinakufanya ujifungie ndani. Unalia, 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 unalia mpaka unanyamaza, unalia tena. Halafu unatoka mle chumbani unasema nimelia sana kwa ajili yako. Unayemlilia sasa ni huyo ndugu asiyejua hata watu wanaoliaga wanakuaje. Tunapendana na maninja kwenye maisha haya. Unamlilia mtu, yani unamwambia nimekulilia mno leo, yani nimelia kwa ajili yako kwa kitendo ulichonifanyia. Anajibu naingia ndani. Niwekee maji ya kuoga. Nimekwambia nimekulilia.
Bwana Yesu asifiwe. Jiweke bize. Unapojiweka bize, fanya kazi zako, fanya shughuli zako. Mama, una nyumba nzuri, pangua kitanda, badilisha kitanda kilivyokaa. Hadi unapobadilisha kitanda, unaona Mungu anapita na wewe kwenye maombi humo humo, Mungu anashughulika na uoga wako, unaushangaa, unamaliza kutandika kitanda, umekibadilisha mkao, uoga umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikae eneo fulani ukatulia. Na hapa niongee na wanaume, wanaume vijana, wanaume, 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 nyinyi mliumbwa vibaya. Mkubali mkatae. Mungu alisahau kuweka waya zingine vichwani mwenu. Yanapotokea matatizo, Mungu hakuambia nyinyi myatoe. Ndio maana mtu anaweza akatembea na hapa kitu kiko kifuani miaka 10. Wanaume wana kasumba hizo, anatembea na jambo miaka 10 lilishamuuma hapa. Maiki yangu hii haiongei na yenyewe. Amina. Miaka 10. Na wanaume wanachokifanya, akishapitia matatizo makubwa sana, anaenda kwenye ukuta, anaanza kuuliza ukuta, hivi wewe ukuta, huoni mimi ninavyosumbuka hivi? Ukuta unamwambia nipige. Wanaume mnapopitia matatizo makubwa sana, pendeni kukaa karibu na watu, kwa sababu tafiti zinaonesha asilimia kubwa ya watu wanaojiua kwenye maisha ni wanaume, japokuwa wanapitia matatizo tu madogo madogo yasiyokuwa na hata uwezo wa kujiua. Unajua mwanaume anaweza akakasirika mpaka akataka kujiua kwa sababu amesikia mpenzi wake ametaja jina la Jonathan wakati kwenye maombi. Mungu naomba umbariki na Jonathan, mwimbaji yule mzuri sana. Ni nini hii? Kumbe ameombewa tu Jonathan. Kwa jiweke bize, mwanaume jiweke bize. Fanya vitu vya kukushughulisha. Fanya kazi. Kadri unapofanya kazi na nini unafanya hivi, mwili wako unaondosha nini? Uoga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, usiruhusu mambo madogo madogo yasiyo na maana ya kusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako wanaingia kwenye migogoro wa matatizo ya uoga kwa sababu ya kukangana sana na vitu tudogo tudogo. Vitu tudogo tudogo. Wamekuachia chakula, hawakuweka mboga, kula ugali. Unaanza kuuliza mboga nini? Umenunua mboga? Unakaa na lile jambo mwaka mzima, hawakuniwekeaga mboga, hawakuniwekeaga mboga. Wewe subiri tu, Mungu atajibu na mimi. Hawakuniwekea mboga, Mungu ajibu na wewe. Hawakukuwekea mboga, kula ugali. Bwana Yesu asifiwe. Usishughulike na vimambo vidogo vidogo, vingine viache tu vipite. Bwana Yesu asifiwe. Wacha vipite, wacha vipite. Kwaya fulani wamevaa sare nzuri, kwaya fulani haijavaa sare nzuri. Si yako ka kitu ni kadogo. Unawaza nini wakati sare yenyewe wanairudiaga kila mara, pamoja kwamba ni nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Jaji Joseph Sabasi wa mahakama ya Chicago nchini Marekani alikuwa anafanya kazi ya kusaidia utatuzi wa migogoro ya ndoa. Jaji Joseph kwenye utafiti wake aligundua tatizo moja alipokuwa anatatua matatizo. Alikabiliana na utatuzi wa matatizo karibia ndoa 3,000 zilizokuwa zinaleta matatizo kwenye mahakama yake. Alipoulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba sasa hivi Jaji Joseph unakwenda kustaafu, ni kitu gani umekigundua wakati wa maisha yako ya utatuzi wa migogoro ya ndoa ambacho kilikuwa kinawasumbua sana wanandoa mpaka kuletana mahakamani? Jaji Joseph akasema mambo madogo madogo ndiyo yaliyoharibu ndoa nyingi sana na watu mpaka kuletana hapa mahakamani. Alipoulizwa anaweza akafafanua mambo madogo madogo hayo ni kama yapi? Akasema mambo madogo madogo hayo kama ni kung'ang'ania tu remote channel fulani, mke anataka channel fulani, mume anataka channel fulani, ugomvi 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 mpaka kutukaniana baba mahakamani. Baba naona ng'ang'ana na remote, baba wa familia.
Mwambie watoto wako saa 2 mimi ni taarifa ya habari. Sitaki mtu aishike remote. Wajue hiyo ni sheria. Na ukikuta ngedere moja ameshika remote pale, shughulika naye. Sijasema watoto wako ni ngedere, yule aliyeshika remote wakati wa saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio busara kugombana mambo vidogo vidogo. Kuna kina baba kwenye familia mpaka mnagombana na namna hata ya upishi. Unakuta chumvi nyingi, unaanza kulalamika chumvi toka mnaanza kula mpaka mnamaliza kula. Chumvi. Mpaka unaondoa nani uwepo wa Mungu watu wanapokula. Siongeze maji. Wewe hujawahi kukosea maisha yako mpaka umefika hapo. Kuna kuteleza. Kuna litoto umeuliza uliweka chumvi, nasema sikuweka chumvi, naona unaamua kuweka bila kuonja. Ndio matatizo hayo. Sasa mzee, sikilizia. Sikilizia hiyo chumvi kwa muda leo tu. Bado kina mama. Jambo dogo unalishikilia uzito, jambo dogo. Na kina mama ni watu wanaoshikaga vitu vidogo vidogo sana. Na wanavitunza miaka miaka na miaka na miaka. Siku moja nilikuwa natatua ugomvi mmoja wa mama mmoja, anasema mbona yeye siku ile alinikoseaga hivi na mimi nimeona wewe. Achana na hiyo kitu. Acha kujishughulisha na vimambo vidogo vidogo. Kuna vimambo vidogo vidogo vinapaswa vije tu na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Vije tu na kufanya nini? Na kuondoka. Visikuchukulie muda. Visikuchukulie muda. Kwa mfano sisi wanaume kwa asili kabisa huwa hatuwezi kuwa na utaratibu mzuri wa kuweka vitu vyetu vizuri. Mimi kwa mfano kila siku nagombana na mke wangu. Kiatu kiko sebuleni, soksi iko chumbani. Na mswaki na wenyewe uko chumbani kwenye kulala. Mke wangu anauliza, huu mswaki na wenyewe unalala huko? Nilisahau. Sisi tuna matatizo hayo, waya zetu Mungu aliweka chache. Na ndio maana mke wangu tukifanya vitu vitatu kwa wakati mmoja tunapoteza kimoja. Mwambie mwanaume apike maharage huko anafua nguo. Kitakachotokea ni maharage mkaa na nguo hamna iliyofuliwa. Ni mwanamke anafua, maharage anapikwa, anaongea na shosti, anamsafisha mtoto ametaka kujisaidia, mambo yanaenda. Wewe kucheza na huyo mtu, unamweza huyo mtu wewe? Huwezi. Jambo la sita, mbinu ya sita ya kuondokana na uoga, ishi na sheria ya wastani. Ishi na sheria ya nini? Ya wastani. Sheria ya wastani inasema hivi: jiulize ni mambo gani uliokuwa umewahi kuyahofia kwenye maisha yako na yalitokea kwa asilimia ngapi? Tafiti zinaonyesha 90% ya mambo yote tunayohofia kwenye maisha yetu huwa hayatokei. 90%. Unajua kwenye familia hizi kuna wanawake wanalala na waume zao, kuna wakati usingizi unakata mke wake alafu anaanza kumwangalia mume wake. Si hivi usiku akifa huyu. Na mwanaume anapokuwa mwanamke anajiuliza hivyo, mwanaume usingizi ndio unakolea kabisa. Siku akifa huyu. Acha kuhofia mambo. Kuna mambo mengi hayatokei kwa sababu na wewe ndio unayakuza tu. Bwana Yesu asifiwe. Hayatatokea. Huyo mwanaume unayemhofia atakufa, hafi. Tutaendelea kuwa naye. Sisi wanaume hatuwazagi kuhusu mwanamke kufa, mke wangu kufa. Huwa hatuwazi sisi. Sijui tumeumbwaje na Mungu. Ndio maana unaweza ukaingizwa mkenge na ushauri na mke wako anaanza kukuambia, uje uandike wosia. Kuna kufa ukatuacha vibaya. Anayeangaliwa kufa ni wewe tu mwanaume, yeye ajiangalie. Kuna kufa hawa ndugu watanisumbua mno. Nimekwambia nakufa sifi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake anajuaga akili yao kabisa. Mwanamke ataondokewa na mume wake na ataitwa mjane. Kuna wakati na mwanaume naye anagoma kufa. Yuko tu, uko naye, yuko tu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi unayoyahofia hayatokei kwenye maisha yako. Na kuomba ukiondoka hapa, achana na mambo mengi unayohofia kwa sababu hayatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mambo unayohofia kwa sababu hayatafanya nini? Hayatatokea.
Hayatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hayatatokea. Mwanamke unayewaza kwamba lini nitaolewa, utaolewa. Hatujui utaolewa na mwanaume gani, lakini utaolewa. Iwe mwanaume mwanaume tu, utaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanaume unayejiuliza hivi nitaoa lini, Mungu nani atanipenda? Utaoa na mtu atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na utamtambulisha mke wako kanisani na watu watasema utukufu wa Bwana umejitwalia. Amepata mke mwema. Ukiwasikia watu wanakuambia umepata mke mwema, maana yake mke wako sio mzuri. Watu ni wanafiki tu. Kuma kanisani kuna wanafiki sana. Ila mke wake ni mwema. Uchagua vizuri sura mzee wangu. Lakini wakikwambia mke wako ni mzuri na mwema, hapo sawa, ndio. Lakini sio agharabu kwenye maisha ya ndoa. Mimi nimeishi kwenye ndoa kwa miaka 10. Uzuri kwa kweli una nafasi kadogo sana. Lakini wema wa mke una nafasi kubwa sana kwa maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Watakubali wazee, si ndio wazee? Hey. Wema wa mke una nafasi kubwa sana kuliko uzuri. Na wakati mwingine kweli kweli mama, amina amina amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishi na sheria ya wastani. Jiulize ni mambo gani, yapo mambo gani uko unauoga nao lakini waga yatokee na yatokee. Achana nayo, acha kuyawazia. Jambo la saba, kabiliana. Kuna jambo la saba, kubaliana na usiyoweza kuyabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushughulika na jambo, liache jambo leo lijishughulikie lenyewe. Nukuu bora sana kutoka kwa Profesa Reinhard Niebuhr. Profesa Reinhard Niebuhr anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Profesa huyu anasema neno zuri sana na natamani uondoke nalo. Anasema hivi, Mungu amenipa uwezo wa kuyakubali nisiyoweza kuyabadili, lakini Mungu amenipa ujasiri wa kuyabadili ninayoyaweza. Vile vile Mungu amenipa hekima ya kujua utofauti wa hayo mawili. Mungu amenipa uwezo wa kuyakubali nisiyoweza kuyabadili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenipa ujasiri wa kuyabadili yale ninayoyaweza. Lakini pia Mungu amenipa hekima ya kuyatofautisha. Kwa hiyo lazima ujifunze kutofautisha yale unayoweza kuyabadili na yale usiyoweza kuyabadili. Utafiti mmoja ulifanyika na Profesa John Gottman kwenye kitabu chake kizuri sana. Alifanya utafiti wa miaka 40 kuchunguza mambo gani ndoa nyingi huwa zinakabiliana nao na kuleta shida. Kwenye utafiti ule Profesa John Gottman aligundua kuna matatizo 31% kwenye ndoa yako hayatatuliki. Kwa hiyo hayo matatizo ya 31% unapaswa ujifunze namna ya kuishi nayo. Kwa mfano, mume wako anakoroma, hulibadilishi hilo, ataendelea kukoroma. Namba 2, umeoa mwanamke mkorofi. Ukioa mwanamke mkorofi hatabadilika, aache ukorofi. Utatatua ile, atakuletea shida nyingine. Kwa hiyo unapaswa tu kujifunza. Na unakuta wazee wanaume wamefika mpaka uzee na mke wake, ukimuuliza ulifanikiwaje? Ah, ni hivyo hivyo, kwenda naye tu hivyo hivyo. Korofi yule mwanamke. Na Biblia inakiri. Mimi Biblia nashangaa, kuna mambo Biblia yenyewe inaogopa, wakati sisi binadamu wengine hatuyaogopi. Biblia inaogopa, inasema ni heri ulale dalini kuliko kuoa mwanamke mkorofi. Wewe unaweza kulala dalini kwa sababu ukipitia usingizi unaanguka chini. Sasa Biblia inasema ni heri uanguke chini pu, lakini kuliko kuishi na mwanamke mkorofi. Lakini kuna watu humu wametiba na wanawake wakorofi, yuko naye ndani, Mama Yoashi huko unaniuliza kila mtu mimi niko na maana hujaniona nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha yako hayawezekani kabisa kuyabadilisha, yakubali. Bwana Yesu asifiwe. Yakubali. Lakini jambo la nane, na hapa ni muhimu sana na nitie mkazo kwa sababu nakaribia kumaliza. Jambo la nane, kuwa na imani na Mungu, uwe mtu wa ibada. Kuwa na imani na nani? Na uwe mtu wa nini? Wa ibada. Watu wanaomwamini Mungu huwa wanashinda wingi wa uoga na wasiwasi unaokuja kwenye maisha na matatizo mbalimbali ya kimaisha. Baba mmoja maisha yake yalikuwa ni ya matatizo mengi sana. Kwanza, moja, alikuwa anadaiwa madeni ya nyumba aliyokuwa ameikopa kutoka benki, na benki ilikuwa imetaka kuiuza ile nyumba.
Baba huyu akawa anaishi maisha ya sonona sana, anajiuliza maisha yangu yataendaje, kila mahali madeni na mikopo. Lakini pia juzi amekwenda hospitalini, amegundulika na tatizo ambalo ameambiwa ataishi nalo kwa kipindi cha siku 40 tu na atafariki dunia. Amina mama. Wow, asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Usinionee wivu. Kwa hiyo alipoambiwa ataishi kwa kipindi tu cha siku 40 na atakufa, baba huyu akawa na mawazo sana, mawazo sana. Kila akijaribu kutaka kula chakula hapati hamu ya chakula. Na kuna wakati anahisi kwa sababu hapati hamu ya chakula, basi hana mpango wa kula, asubiri tu kipindi cha siku 40 na afe. Siku moja akiwa kwenye safari ya kwenda mahali, akitoka kwenda kutafakari, lakini kumbe alikuwa amewadanganya watu kwamba anakwenda mahali kutafakari. Alienda mahali ambapo pana daraja kubwa sana, na lile daraja linakatiza katikati ya ziwa. Na kama ungesema hapa basi ungesema ni daraja la Kigongo Ferry, si ndio? Busisi pale, si ndio? Alipofika pale Busisi, ndio tuchukulie ni Busisi, na alitoka Igogo. Humu humu. Matatizo amemkabili, madeni lukuki, mke wake hamuelewi. Lakini kuna wakati mke wake anamtia moyo, anambia mume wangu, haya matatizo yataisha tu, tujipe moyo, tumuombe Mungu. Mungu ndio sehemu ya maisha yetu. Mwanaume haelewi. Alipofika pale kwenye daraja anasema, nilianza kuyaangalia maji, najiuliza maswali, nijirushe nipotee? Anasema nilikaa pale masaa 3 nikijiuliza nijirushe nipotee. Lakini sala tatu la mwishoni anasema nilikumbuka wema mmoja ambao mke wangu mara zote ananiambia kama matatizo yanapokuwa mengi tusali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nilipokumbuka tu hilo nikaamua kupanda farasi wangu na kurudi nyumbani. Na haya masimulizi yanasimulia baada ya kuishi miaka 5, matatizo yake yalishakwisha yote, madeni yalishaisha, tatizo lile alio ambao ataishi kwa siku 10 40 lilishaisha, mpaka ameishi miaka 5 na anaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kukwambia hapana, lakini Mungu akisema ndio, huwezi mtu kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi nyumbani anasema, wanangu, nilitaka kujiua, lakini kitu kimoja tu kimenirudisha kutokutaka kujiua ni kwa sababu nimekumbuka kauli ya mama yenu, matatizo yanapokuwa mengi tusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbinu ya kukusaidia nyingine kuondokana na uoga kwenye maisha yako ni kusali. Mimi sijui unajuaje kusali au hujui, lakini kusali ni kitendo cha kufumba macho na mdomo wako uanze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sali yanapokuwa magumu, hayo unayoyapitia inawezekana mchungaji wako hayawezi, hayo unayoyapitia inawezekana jirani yako hayawezi, hayo unayoyapitia inawezekana hata mimi mhubiri wa leo siyawezi, lakini nikwambie yupo anayeyaweza, naye ni Mungu wa pekee. Ukimwambia shida zako atashughulika nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchakato wa maombi kwenye maisha, Mungu anachokifanya kwenye maombi, anaimarisha kile unachokiomba, anakipa nguvu, kinaingia ndani yako, kinakupa nguvu na wewe. Ningekuwa naongea na vijana labda wavuta bangi hapa, ningewaambia kuomba ni kama kuvuta bangi, lakini sio kuvuta bangi, msije mkaninukuu vibaya. Wavuta bangi wanasema nikishamaliza kuvuta bangi, nikivuta ile ganja napata nguvu, naanza kuona mwamba ni mdogo tu. Ndivyo hivyo na maombi kwa Mkristo. Matatizo yako utaona madogo tu, kwa sababu umemuita Mungu mwenye nguvu aingilie kati yale unayoyapitia, na Mungu atakusaidia. Utafiti mmoja uliofanyika na mtaalamu mmoja wa masuala ya kiafya anaitwa Danny Botina, kwenye kitabu chake kizuri kinaitwa Blue Zone, anasema hivi, alifanya utafiti kugundua watu wanaoishi duniani wanaishi muda mrefu, ni nini kinachowasababisha kuishi. Akaenda kwenye mataifa ambao watu wanasababika kuishi kama mpaka miaka 102, miaka 124, kwa sababu mwanadamu anapaswa kutokupita miaka 100. Haleluya. Kwa hiyo kama una miaka yako hapo, fanya mahesabu, umebakiza miaka mingapi? Na kuna watu hawafanyagi mahesabu, yuko tu anaibuka. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya ule utafiti akagundua watu wanaotoka wanaoishi kwenye maeneo wanaoishi muda mrefu, aligundua mambo 9 yanayosababisha kuishi kwa muda mrefu. Lakini nitakwambia tu jambo moja lililokuwa kubwa kuliko lote. Anasema watu waliokuwa wanaishi kwenye hao maeneo walikuwa na tamaduni moja ya kuwa na imani, kuwa na utaratibu wa kwenda kwenye ibada kila Jumapili na Jumamosi na Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iliwasababisha kuongeza umri wa kuishi. Kwa nini?
Utafiti ule ulienda mbali ukachunguza, sababu yake tu ni moja, kwamba mwanadamu anapokuja kwenye madhabahu, mwanadamu anapokuja kwenye kanisa, mwanadamu anapokwenda kwenye mahali pa ibada, moyoni kwake anaruhusu nguvu nyingine kubwa kuzidi yeye iingilie kwenye maisha yake, na anasema naweza kushinda mengi nikiwa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokwenda kanisani, usipokuwa na tamaduni ya kuabudu, usipokuwa na tamaduni ya kusali, unachokiona kwenye maisha yako unakuwa unajiona wewe mwenyewe na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwasisitize sana wazee mnaokuja kanisani, endeleeni kudumisha utamaduni wa kuja kanisani, kwa sababu ukija hapa utakutana na tumaini jema kuhusu kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ni kazi rahisi kumwambia mtu kwamba kesho yako Mungu ameihesabu na kwamba kuna mahali siku moja utakwenda mahali pazuri pa kupumzika? Unafikiri ni kazi rahisi? It's not easy work. It's not easy work. It's not easy work. Sio kazi rahisi. Watu wanakuja kwa Mungu, wanaambiwa mtakutana na Mungu, na kuna watu wamekutana na Mungu kwenye maisha yao wakiwa kanisani. Haleluya. Na wameushinda uoga. Sali, kuwa na ibada na Mungu, na Mungu atakusaidia kushinda wingi wa uoga wako. Jambo la tisa. Jambo la tisa. Soma vitabu vya historia. Bwana Yesu asifiwe. Soma vitabu vya nini? Sasa kuna watu hapa ni magusa wanasema sisi kusoma kwa kweli mtumishi, hiyo utamaduni tulishaachana nalo hilo jambo. Acha, lakini kama unataka kushinda wingi wa uoga wa maisha yako, soma vitabu vya aina mbili tu. Kitabu cha kwanza soma kitabu cha historia, na kitabu cha pili soma vitabu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini ukisoma vitabu vya historia vinakusaidia kupunguza uoga? Ukisoma historia unakutana na watu waliopitia magumu kuzidi wewe. Wewe unapata neema, unasema Allah, kumbe la kwangu dogo hivi. Kumbe kuna mtu aliwekwa kwenye tundu la simba. Kumbe kuna mtu alitupwa kwenye ziwa la moto na akatoka akiwa imara. Mimi moto wangu huu ni upi? Nimeunguza tu mboga nyama kilo moja, kwamba mwanamume atanimaliza leo? Haiwezekani. Kama kuna watu walitoka kwenye tundu la simba, nyama kilo moja tu mimi naitoa jikoni, naiosha tena upya, naipikia na mchicha, naichanganya kumpoteza boya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, soma vitabu, soma hata Biblia basi sasa, kwa sababu vitabu huwezi kusoma. Soma Biblia, soma Wagalatia. Jiulize kwa nini Paulo, mtume Paulo alisema Wagalatia mmerogwa na nani? Jiulize na wewe walirogwa na nani? Kwa sababu Paulo ameondoka duniani hajui Wagalatia wamerogwa na nani. Wewe basi tafuta basi walirogwa na nani? Ukikaa na hiyo kazi hata kwa wiki mbili utakuwa na uoga. Kwa sababu kila mtu akikukuta unakuuliza una kazi gani? Natafuta nani aliyewaroga Wagalatia. Hii ni kazi ngumu. Mtume wa Mungu Paulo ameondoka duniani hajui Wagalatia wamerogwa na nani. Mimi nimejipa hii kazi nijue walirogwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma vitabu kuna kusaidia kuondokana na uoga, kwa sababu vitabu utakutana na hadithi ambazo watu wengine wameishi maisha hayo hayo unayoyaishi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake mnasemaga na mume wangu ni mbaya kabisa. Hujawahi kukutana na waume wengine. Unawezaje kusema mume wako ni mbaya? Mume wako ni mzuri, hujajua tu. Hujajua tu namna ya kumfanya awe mzuri. Na kwa sababu wanawake mnaishiki, ukiishi na mtu unaanza kuishi naye hivyo hivyo, badala ya kuwa unatafuta na mbinu za kujua huyu yukoje. Mwisho wa siku umepokea mwanaume mzuri na umemfanya kuwa mbaya, na unalalamika mume wangu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wangapi wanajua wanaume zao wanapenda chakula gani? Wanawake wangapi walioolewa? Wanawake walioolewa wote wanyoshe mikono. Wanawake wote mlioolewa mnyoshe mikono na Mungu anawaona. Maana nisipomhusisha Mungu mtanikatalia. Ehe. Wangapi mnajua mume wako anapenda chakula gani? Unaona mlipo wachache. Matatizo mnayafuga nyinyi wenyewe. Mume wako hapendi mlenda. Wewe unapika mlenda, unamletea ajenda nzito nzito kuhusu maisha, umeshampikia mlenda.
Ana connect vipi pale? Hata ungekuwa wewe unge connect pale. Mume wangu, naona ada za watoto zilizoisha. Mnaenda ada za watoto, connection mnaipata wapi hapo? Wanaume waga ni wana akili ndogo sana. Unapowapikia chakula wanachokipenda wanakupa ushirikiano wote. Unakuwa unamsikia tu anaguna. Ada zote na zenyewe zingeisha. Na hela yote ya kikoba na yenyewe sina. Sasa na nini sijui tufanyeje? Kaangalia kwenye mfuko wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma vitabu. Vitabu vinakusaidia kuondokana na wingi wa woga. Mwisho, fikiria juu ya kile unachokifikiria kuhusu unachokifikiria. Kuna mtu anasema hapa, mtumishi umeniacha. Ah, sijakuacha kwa sababu sina mpango wa kukuacha. Fikiria juu ya kile unachokifikiria. Wakati mwingine unachokifikiria ndio kinakuletea matatizo unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Fikra zako sio wewe. Fikra zako ni matokeo ya vitu vitano: mazingira, makuzi, malezi, watu unaozunguka nao, vipindi unapovitizama. Wewe unakaa na wambea wa Igogo nzima na unasema moyoni namuona hofu. Utaachaje kumuona hofu kwa sababu umekaa na wanambea? Nyinyi ni kusengenya kila mtu anayekatiza mbele yenu. Unaona lisiwa lake la kwake, kwani la kwenu? Acha kufikiria hasi, kwa sababu kuna aina mbili tu za kufikiria: kufikiri chanya kwenye maisha yako na kuona uhalisia, au kufikiri hasi hasi. Unajua wachungaji kuna wakati wamewadanganya kuhusiana na habari ya motoni. Motoni hauko mbinguni, motoni huko hapa hapa duniani. Mlikuwa mna hii taarifa? Eh? Mnamwangalia mchungaji? Sijasema huyu. Moto wa jehanamu huko hapa hapa duniani. Wangapi kwa maisha yenu mmeshawahi kupata hasira kali? Hamwezi kunyoosha kwa sababu mchungaji anawaangalia. Baadaye unaweza ukaitwa tukuombee. Hasira kali wage nafunga kifua kinaanza kuhisi kama unawaka moto, si ndio? Unataka kuongea kitu huwezi kuongea kitu. Huo ni moto wa jehanamu. Na kuna watu walishaenda moto wa jehanamu hapa. Na wako hapa. Na wanaishi maisha yao ya hasira. Ukimgusa kidogo ameshalipuka. Moto wa jehanamu huo. Hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu, kitabu cha Biblia, sio mimi, kinasema hivyo. Kwa sababu hasira, wivu, chuki, uchungu. Kuna mtu anaishi na uchungu kwa sababu tu hakupakuliwa vizuri wali kwenye harambee. Mchukie huyu baba, hiyo ni jehanamu. Wewe endelea kunichukia mimi, unafikiri mimi napata hasara? Wewe ndio unateseka. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba mwili wako unazalisha kemikali mwili inaitwa cortisol. Cortisol inakwenda kufunga kila kitu, inakwambia usifanye chochote. Kuna kijana mmoja hapa amekuja kushukuru, anasoma daktari, si ndio? Kijana yule yuko wapi? Nyosha mkono, mtumishi wa Mungu. Ameshukuru akaondoka. Unaona sasa? Ni mwalimu wa watoto. Hiyo ndio imemsaidia. Kemikali mwili inaitwa cortisol, homoni hizo ukizizalisha nyingi kwenye mwili wako zinakwenda kufunga kila kitu, ujisikie hamu ya kula, ujisikie hamu ya kufanya chochote. Wewe ni wa kuzurura tu, hapo uko motoni. Kwani hamjui sala ya Mungu inavyosema? Turudie sala ya Mungu wakati tunamalizia mwishoni hapa. Baba yetu uliye mbinguni, simama hapo hapo, ufalme wako fanyaje? Uje wapi? Si hapa, si hapa. Sasa unafikiri uje wapi? Tunaomba ufalme wa Mungu uje, kwa sababu maisha yetu hayana amani. Ufalme wa Mungu uje ulete nini? Amani. Maisha yetu, kipato chetu ni duni. Uje ufalme wa Mungu ulete kipato. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wako uje, tuendelee. Mapenzi yako yatimizwe, endelea hapo hapo. Wapi? Sasa mimi nakudanganya nini? Mapenzi ya Mungu yatimizwe wapi? Maana yake hapa duniani tuwaone malaika. Hapa duniani tuwaone watu wema. Kitabu cha Biblia kuna mahali kinasema hivi, watu wakikuona wewe Wavutwe kuja kwa Kristo, kwa sababu wewe ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Tuendelee. Kama wapi? Sasa kuna mtu hapa ana mpango wa kwenda mbinguni. Kufanya nini wewe ndugu yetu? Unataka kwenda mbinguni kufanya nini? Na maombi ya maskini mara nyingi mimi nashangaa maombi ya maskini ya watu ajabu sana maskini. Mtu maskini akienda kuomba anaanza kuomba kulishika anga lote. La nini? La nini anga lote wewe? Bwana Mungu, nakuja kwako, nashika anga lote, pembe nne za dunia. Mungu, nakuomba uniagizie malaika wako walinzi wanizunguke. Kwa kipi ukuzunguke wewe? Eh? Kwa kipi? Muombe Mungu atimize mapenzi yake hapa duniani kama inavyofanyika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu cha Biblia, kitabu cha Isaya kinasema, mkikiri na kukubali mtakula nini? Mtakula mema ya nchi wapi? Ni duniani. Ni duniani. Kuna watu hapa wana tabia za akiha. Unaweka akiba mpaka miaka inapinduka na inapinduka, hujai kula hata nyama. Waha. Naongea na Waha. Muha anaweza akaanguka amesikia njaa, mkimkagua humo mfukoni ukuta 200,000. Kwamba hili nimalize kwa kusema jambo la 11 la nyongeza, kwa sababu ni muhimu sana. Sikulifanya liwe la kwanza au la 9 au la 10, lakini la 11. Boresha matatizo yako ya kifedha ukitaka kukabiliana na woga. Boresha matatizo yako ya nini? Haina kupepesa hiyo. Boresha matatizo yako ya kifedha ukitaka kukabiliana na uoga mwingi. Wanaume wa Yesu Kristo na wanawake wa Yesu Kristo wanaotembea mfukoni wakiwa na hela, uoga mwingine unajiishiaga wenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu hapa tunaogopa mchungaji akisema tuje na changizo. Unaanza kujiuliza, mchungaji ameonana na mfuko wangu, changizo tena? Utafiti mmoja uliofanyika na taasisi moja nchini Marekani inaitwa Home Juno. Home Juno. Home Juno. Leo tuko vizuri leo. Tuko live. Bwana Yesu asifiwe. Home Juno aligundua kwamba 70% ya woga alionao binadamu unasababishwa na matatizo ya kifedha, kukosa shilingi. Asilimia ngapi? 70 ya matatizo yako. Na hapa niongee matatizo pia ya wanaume, kukosa nguvu za kiume yanasababishwa na 70% ya matatizo ya nini? Ya kifedha. Acha kusumbua nani unga wa Kongo, sijui Kongo, sijui vumbi, ndio vumbi la nini? Utakuja kufa mpaka vumbi la Kongo, alafu mwanamke hata afiki na haji, kwa sababu umeingilia shughuli ya Mungu. Mungu alipoumba vumbi la Kongo, nafikiri aliumba kwa ajili hiyo? Aliumba ili liwe vumbi tu la huko huko Kongo. Vumbi limeumbwa la Kongo, wewe unakuja kulileta kwa maisha yako. La nini? Tafuta hela. Nimegundua kwenye maisha ukiwa na hela hata mbu anashindwa kukuuma. Wewe tengenezeni tu hapa foleni ya kwenda kwenye chakula. Maskini anakuwa anaangalia kule mbele. Utakuwa umeshakaribia kumaliza. Wewe nini? Kwani yale mamtu wanaovukaga wenzao ni mamtu gani? Maskini. Kwa sababu anajua hana uhakika wa kula hapa, hata kula kabisa. Na ikifika zamu yake ya kuwekea chakula kwamba ongeza, ongeza, utafikiri anakula na cha kesho kutwa. Maskini. Matatizo yako mengi ya woga yanasababishwa na umaskini. Tuambizane ukweli ndugu zangu. Na umaskini huo, tafiti nyingine ilivyofanyika ikagundua kwamba kama tu utaamua kuboresha 10% ya kuongeza kipato chako kwenye maisha yako, unatatua matatizo. Kama matatizo ya kifedha unataka kuyaboresha na kuyatatua, ongeza kipato kingine cha ziada kwenye kile unachokipokea.
Bwana Yesu asifiwe. Na mara zote waga napita kwenye mahubiri yangu yote, waga nasisahau kulisema hili neno. Wanaume ni viumbe wajinga kuliko viumbe wengine wanapoamua kuchagua mtu wa kuishi naye kwenye maisha ya ndoa na familia. Lakini mwanamke ndiyo kiumbe pekee chenye akili kuliko viumbe wengine wanapochagua mtu wa kuishi naye kwenye ndoa. Hawa hawapigi makofi kwa sababu tu ni ajali, ni ukweli. Kwa nikupe mfano mmoja nimalize. Ikitokea mwanaume ameamua kuna mwanamke hapa ana hela zake, ana kila kitu na maisha yake safi, lakini mwanamke huyu hanaga adabu, hawaheshimu watu na anataka kuolewa. Alafu kuna mwanamke mwingine hapa hana kila kitu kwenye maisha yake, ni maskini na ana sura yake tu nzuri, lakini hana kila kitu, lakini mwanamke huyu ana adabu nzuri na heshima. Wanaume wote, 90% ya wanaume wenye akili watamuoa mwanamke huyu asiyekuwa na kitu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa hivi kumetokea wanaume wajinga zaidi tena wanamuoa mwanamke mwenye hela ambaye hana adabu. Lakini mwanamke uchaguzi wake huwa ni moja tu, anaweza kuhudumia huyu. Sisi wanaume tunaweza tukampenda mwanamke kwa sababu ya sababu kamoja tu. Sisi wanawake tunaoaga kwa sababu mwanamke akiolewa na mume wake anaolewa sio kwa mwili mzima. Mwanaume anaoaga vipande vipande kutoka kwa mke wake. Kwa wanaume wote waliooa hapa wameoa kipande kutoka kwa mke wake. Na wewe mwanamke uliolewa unataka ujue kipande gani mume wangu amekioa hapa ambacho kinasababisha mimi na mwili wangu mzima tuko hapa. Kwa sababu kuna wengine hamjui. Unafikiri umeolewa wewe mzima, wewe hujaolewa wewe mzima. Sasa ukashangaa umeolewa kwa sababu ya mwanya. Na wewe unakomaa kutafuta kuuziba mwanya. Uzibe uone kama utakapoondoka. Utaenda jumla. Mwanaume anaweza kuwa mwanamke kwa sababu ya shavu tu. Shavu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Tusimame sasa niombe, tusimame niombe. Asante Yehova Mungu muumba mbingu na nchi, umewafanya watu hao wasikilize neno lako, na neno lako limekuwa la neema sana. Umeongea nao juu ya habari ya uoga, uoga unaowasumbua kwenye maisha yao, sio wao tu, hata mimi. Bwana Yesu Kristo nakuita kwenye maisha ya kila mmoja aondokane tena na tabu ya uoga, maisha yake yasiwe na uoga. Namuona baba yule anahangaika kuwaza juu ya habari ya watoto wake, watasomaje, wataishije. Lakini Mungu, kwa kuwa wewe ndio mzazi pekee ambaye huwaleta watoto wako na kuwakumbata, msaidie kumwambia ya kwamba utavuka, msaidie kumwambia ya kwamba hili ni dogo na wewe Mungu ni mkubwa kuliko hilo. Lakini namuona binti yule naye anajiuliza ni lini yeye atavaa shela. Mungu nakuita kwenye maisha yake, mwambie wakati wa kuvalishwa shela upo karibu sana, kwa sababu akiushinda woga atakaribisha wachumba wazuri. Tunasema asante Baba Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya vijana, ni siku ya kilele hapa Igogo. Tumekuona wewe ukifanya kazi na vijana hawa, tukimuona wewe umefanya mambo makubwa. Baba, wasaidie kuwaimarisha na kuwafanya wanafunzi wako wapya wazuri wenye kukuishia wakiishi bila uoga, kwa kuwa Mungu unasema mtu jasiri ni mtu anayeyaishi maisha na mtu mwoga ni mtu ambaye hayaishi maisha yake. Wasaidie kuwa na ujasiri wa kuyaishi maisha yao, kwa kuwa unatuambia hekima nzuri ya kwamba mtu akipoteza fedha na mali amepoteza vichache, lakini mtu akipoteza afya amepoteza vingi. Lakini mwisho unasema mtu akipoteza ujasiri kwenye maisha yake amepoteza kila kitu. Naomba watu wako hawa nawaleta mbele zako wasipoteze kwenye kupoteza kila kitu ile hali ya kuwa na ujasiri. Wasaidie, wasimamishe na watengeneze. Nikiyaweka maombi haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen.